Kama ilivyo ada, kama ibada, taarifa za Darubini Wikendi katu haziwezi kuwa kamilifu bila mikiki mikiki. Hivyo basi, hebu tuangazie. Mimi naitwa Timothy Kipnusu na wananga na taarifa ambayo inatia tabasamu nyoyoni mwa shirika hili la utangazaji nchini KBC, ambapo shirika la utangazaji homo nchini KBC imepata haki miliki ya kupeperusha mashindano ambayo bila shaka ni ya kuwania kombe la FKF la Mozzartbet yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 4 mwezi Machi hadi mwezi Juni mwaka huu. Mashindano haya yatashirikisha timu 32, 11 zikiwa timu za ligi kuu humu nchini na timu 7 zitakazoshiriki ligi ya soka divisheni ya pili.
Wikendi hii KBC itapeperusha mechi mbili ambapo Berlin yenye makao yake mjini Garissa itamenyana na mabingwa watetezi wa ligi kuu nchini Tusker FC saa 9 na dakika 15, huku siku ya Jumapili Equity ikikabiliana na Mara Sugar saa 9 na dakika 15. Vinara wa ligi kuu ya soka humu nchini Kogalo wataanza kampeni yao ya kutetea taji hiyo dhidi ya Kibera Soka ugani Kasarani, huku AFC Leopards wakimenyana na Zetech Titans. Kampuni ya kamari ya Mozzartbet ilizinduliwa kuwa mdhamini wa michuano hiyo kwa muda wa miaka 3 ijayo, huku mkataba huo ukiwa wa takriban shilingi milioni 60. Udhamini huo utasimamia gharama za timu zinazoshiriki ikiwa ni pamoja na usafiri, uwanja wanaochezea na malazi yao. Mshindi wa mashindano hayo atatuzwa shilingi milioni 2, huku atakayemaliza kwenye nafasi ya pili akipokea kitita cha shilingi milioni 1. Timu itakayomaliza ya tatu itapokea shilingi 750,000, huku timu ya nne ikituzwa shilingi 500,000. Daniel Mwendwa, Darubini Michezo.